Watu wa Vihiga oye! Na tumeamua tunafunga hapa mpaka serikali ikuje tuambie ukweli. Asanteni.
Naam, karibuni tena watazamaji, na kama vile ambavyo mnaona hapo kwenye screen ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule Vihiga County kwenye eneo la Luanda, ambapo kuna maandamano ambayo yameanza kushuhudiwa sasa hivi. Wananchi wameanza kuandamana wakidai haki baada ya seneta wa Vihiga County Mheshimiwa Godfrey Osotsi kuvamiwa hapo jana kule Kisumu County na goons na watu wasiojulikana. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi kule Luanda, Vihiga County, na kuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa kuwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, mambo yameanza kuchemka kule Vihiga County baada ya Seneta Godfrey Osotsi kuvamiwa hapo jana kule Kisumu County na goons. Watazamaji wangu, hii Kisumu County sasa hivi imegeuka kuwa uwanja wa goons, kwa sababu sio mara moja na sio mara mbili tumekuwa tukishuhudia vile ambavyo goons wamekuwa wakikabiliana, wakiwavuruga viongozi ambao wamekuwa wakipinga ile ODM ambayo inaongozwa na Oburu Oginga. Sasa watazamaji wangu, kipindi hiki wananchi wameamua enough is enough. Sasa hivi kuna maandamano makubwa ambayo yanaendelea pale Luanda, Vihiga County. Wanataka hili swala liweze kuzungumziwa na serikali, na pia wamekuwa wakimshtumu ama wakimlaumu PS Raymond Omolo ambaye ako pale kwenye mambo ya usalama. Yeye ndio analaumiwa kwamba ndio amekuwa akipanga goons ili waweze kuwavamia viongozi wa Linda Mwananchi, na yeye ndio alihusika bado kupanga hapo jana goons waende wakamvamie Godfrey Osotsi. Tunapozungumza sasa hivi Godfrey Osotsi, mtazamaji wangu, anaendelea kupokea matibabu kule jijini Nairobi, ambapo viongozi mbalimbali kutoka kwenye upande wa the United Opposition kina Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, kina Maanzo, wote siku ya leo tumeweza kuwaona wakifika pale ili kuendelea kumpatia pole. Na nataka nikupatie fursa sasa mtazamaji wangu, nikupeleke moja kwa moja mpaka kule Luanda, Vihiga County uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi. Watu wa Mulembe Nation wapewe heshima zao, waache kuvurugwa. Hata wao wako na uhuru wa kuzuru maeneo yote hapa nchini Kenya bila kuwekewa vikwazo ama kutumiwa goons waweze kuwavuruga. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Watu wenye walipiga seneta wetu, na sisi tunawajua, mimi mwenyewe nawajua, na tuko tayari kwa kuleta ushahidi wa kutosha. Sisi watu wa Vihiga hatutakaa polepole tukiangalia hii mchezo unachezwa. Sisi tunapenda seneta wetu sana. Watu wa Vihiga oye! Na tumeamua tunafunga hapa mpaka serikali ikuje tuambie ukweli. Asanteni.
Vijana oye! Vijana oye! Sisi tumesimama hapa siku ya leo na sisi pia tuko na huzuni. Tunataka kuuliza President of the Republic of Kenya, mambo iliyotokea jana, seneta wetu akapigwa na wananchi na goons kutoka kule Kisumu. Up to this moment hawa watu hawajashikwa. Tunakuuliza President William Samoei Ruto, what are you doing about it? Cha pili, kuna mtu ambaye anaitwa Raymond, na sisi tunakuuliza wewe kama PS wa security, tunakuuliza kwamba wanasema wewe ni mtu mmoja ambaye umehusika. Kwa nini hujashika hao culprits? Sasa wao wameshikwa, sababu hao watu wote.
Nimehuzunika sana jioni ya leo kupata ujumbe kwamba kiongozi wangu ambaye ni deputy party leader, ambaye pia ni mpiganiaji wa haki na kulinda wananchi, amepigwa na vijana ambao tunashuku wamenunuliwa. Ni siku chache tu ambapo wakina Sifuna wamepata vijana wameorganiziwa hapo kwa airport wakapinduka na ndege. Kwa hivyo tunataka majibu hayo kwa siku 3.
Si kitendo mzuri. Seneta anatembea na watu, vile soko ilikuwa na shida, seneta alikuwa hapa akatembea na wakazi wa hapa. Seneta ndio hiyo jana amekuwa Munungo akiongea na watu wa Munungo, hiyo maneno yenye maskari walikuja na wakaanza kuwatatanisha. Na mbona watende kitendo kama hicho kwa seneta alikuwa mwenye alikuwa anatembea na baba Raila Amolo Odinga? Mbona hiko kitendo kifanyike hivyo? Na hakuna mtu wa serikali, mtu mwenye wala karibu na seneta amekuwa James Orengo. Hakuna mtu wa serikali amefikia seneta, na seneta amekuwa airlifted to Nairobi for treatment. So sijui hii kitendo watu wa government wanafurahia ama ni nini inatendeka.
Saa hii mimi naonyeshwa kwa simu, naambiwa mkubwa wetu Seneta Osotsi ameumia. Nimekuwa na uchungu sana.
Sisi kama vijana tumekasirika na hicho tukio ambalo limefanyika kule Kisumu, na hivi hapa mbeleni sisi hatutafurahia visa kama hivyo viweze kutendeka kwa watu wetu.
Phenomenon we have been raising as the United Alternative Government. We raised it with the IG, Inspector General of Police, the phenomenon of goonism, and where goons work with government. And instead of having a government that is whose cardinal duty is to ensure the security of every Kenyan, wherever you may live, whichever part of the country you may go, your security must be guaranteed by this government. But when the government gets into bed with goons, you no longer have a responsible government under our constitution. What you have, Senator Osotsi, those who are sent were told that, oh, these are watu wa mkubwa, these are Raymond Omolo's boys, we can't touch them. We are demanding that PS Raymond Omolo resigns. He is the PS in charge of internal security. He cannot be the PS in charge of goons. And we are not just talking about the goons that attacked our brother. We're also talking about the goons that also attacked Best Western Hotel in Kisumu. They are the same goons sent by the same PS. The goons that came to Malava to attack us, they were hired goons from Kisumu in 20 Noahs. They came to Malava, attacked the Honorable Seth Panyako and I and our convoy. And all these goons are known, and they are sponsored and they are financed by none other than PS Raymond Omolo. We want to demand for his immediate resignation and the immediate arrest of these goons and justice to be done for Senator Osotsi. So let's not tribalize this thing and let's not trivialize it. It is a menace that is going to affect us and the coming general election if it's not addressed now. Goonism is a threat to our security, is a threat to our democracy. May I ask His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka to now address.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi. Ni maandamano ambayo tayari yameanza na hayajulikani yataisha saa ngapi ama yataisha siku gani mpaka haki iweze kupatikana. Na wanachokisukuma zaidi ama wanachokishinikiza zaidi kwa hii serikali ya Kenya Kwanza ni kwamba PS Raymond Omolo anastahili kuresign, anastahili kujiondoa, na pia viongozi wengine kama kina Kalonzo Musyoka, kina Eugene Wamalwa, ni jambo pia wamelizungumzia sasa hivi wakisema kwamba huyu Raymond Omolo ndiye amekuwa akiorganize goons kule Kisumu County ili waweze kuwavamia viongozi wa Linda Mwananchi. Sijui maoni yako ni gani mtazamaji wangu kuhusiana na hayo mavamizi ambayo yalifanyiwa Seneta Godfrey Osotsi hapo jana. Je, unaona kweli ni huyu Raymond Omolo ni amehusika ama tu ni tofauti za kisiasa ambazo zinazidi kushuhudiwa kule Luo Nyanza na kule Mulembe Nation? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na pia sijui kuna ujumbe gani kwa Godfrey Osotsi wakati anaendelea kupokea matibabu kule jijini Nairobi. Sisi hapa BM Daily Politics tunazidi kumwombea uponyaji wa haraka na arudi aweze kujiunga na wenzake wakati watakuwa wanaingia ground kwenye Linda Mwananchi kule Nakuru County tarehe 19 mwezi huu wa 4. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.